Tukiingia kwenye masuala ya afya ni kwamba uzinduzi wa mpango wa afya kwa wote uliwapa afueni Wakenya wanaohitaji huduma za afya. Hata hivyo, janga la korona linaonekana kubatilisha mafanikio yaliyoafikiwa kwenye mpango huo. Katika kaunti ya Migori, wenye biashara ndogo ndogo ambao walikuwa wameanza kuwasilisha michango kwa hazina ya NHIF wameshindwa kulipa ada zao na hivyo kukosa matibabu. Leo hii tunaangazia tishio jipya kwa mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali ya kutoa huduma bora za afya kwa wote na kwa gharama nafuu.
Uzinduzi wa mpango nafuu wa afya kwa wote miaka 2 iliyopita uliwapa matumaini mamilioni ya Wakenya kuhusu uwezekano wa kupokea huduma za afya za gharama nafuu kupitia kwa mpango wa serikali wa afya kwa wote. Miezi 24 baada ya uzinduzi wa mpango huo, hii ni kaunti ya Busia. Ni makazi ya Janet Anyango. Yeye ni mfanyi biashara ya nafaka huko Amagoro na mama wa watoto 7. Yeye ni mmojawapo ya walionufaika na mpango wa afya kwa wote kwa gharama nafuu uliozinduliwa na serikali. Wakati mpango huo ulipozinduliwa mara ya kwanza, alitenga shilingi 500 kila mwezi kulipia bima ya afya ya hazina ya NHIF na kumwezesha yeye na wanawe 7 kupokea huduma za matibabu.
Tangu mwezi wa tatu sijalipa hiyo NHIF kwa sababu biashara ilienda chini, hata nimekuwa mgonjwa. Nilienda hapo, ilibidi nilikuwa na kang'ombe nikauza ili kujitibu.
Hata hivyo, alikiri kuwa hajakuwa akipokea matibabu hayo kama ilivyostahili. Sababu ni kwa miezi 6 sasa ametoa kipaumbele kwa kuwasilisha chakula nyumbani na mapato yake haba baada ya janga la korona kuathiri biashara yake.
Watu wa biashara kidogo ituboost kwa biashara zetu, at least ziamuke. Maana tunaona Januari wanataka kufungua, hatuna hata vile watoto wataenda shule.
Masimulizi yake ni sawa na yale ya Vincent Adedi. Yeye ni fundi wa vyuma huko Butula. Anasema ameorodheshwa kama wale ambao hawalipi ada zao.
Nilikata NHIF miaka 20 iliyopita, lakini tangu janga la COVID lianze, kadi yangu sijalipa mpaka wa sasa. Familia wanakuwa wagonjwa, ukienda hospitali lazima utoe pesa. Imebidi nimeuza vitu yenye assets zimekuwa nazo kwa nyumba.
Pia anasema ako ukingoni kwa kugubikwa na umaskini baada ya kulazimika kuuza baadhi ya bidhaa zake kulipia bili za hospitali za watoto wake walipougua.
Na private ni bili iko juu. Siku mbili unaambiwa shilingi 15,000. Siku moja tu unaambiwa shilingi 8,000, 10,000. Na mimi mapato yangu kwa siku ni shilingi 200. Unaona nitakuwa ngumu kulipa hiyo gharama ya matibabu. Inabidi tena uende uuze kitu nyumbani, uende uuze hata kama ni TV ili mtoto atibiwe.
Masimulizi yao yamesababisha mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara huko Busia, Stephen Obala, kutoa wito kwa serikali kuondolea madeni watu wanaoshindwa kulipa ada za kila mwezi za bima za afya kutokana na athari za janga la korona.
Kabla uchumi haujakuwa mzuri, serikali iweze kulipia wananchi wote mambo ya NHIF. Kwa hivyo naomba serikali yetu ya Kenya, ikiwa hawatachukua hatua madhubuti, saa hizi tunaambiwa kwamba shule nafaa zifunguliwe.
Alisema kuondolewa malipo hayo kutoondolea shinikizo wafanyi biashara ikizingatiwa shule zinafunguliwa mwezi Januari. Afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Busia, Daktari Isaac Omeri, alifichua kuwa wafanyabiashara wengi na wenyeji wanaofanya kazi za vibarua hawajaweza kulipa ada hizo.
Even waive their premiums by NHIF if it's possible and give them an amnesty of maybe 6 months to waive the premiums and give them opportunity to be able to access healthcare services.
Dr. Omeri alionya kuwa kukosa kulipa ada za bima ya afya kunaweza kupelekea Wakenya wengi kukosa huduma za matibabu za gharama nafuu na kusambaratisha ufanisi ulioafikiwa katika sekta ya afya. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.